Barabara kabisa mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa channel pendwa hii ya Mwinula TV, ikiwa leo ni siku nyingine tena ambapo nakuletea bonge la simulizi inayoenda kwa jina la Binti Rose. Of course ni simulizi nzuri sana, ina vitu vingi sana vya kujifunza ndani yake. Binti Rose ni nani na kafanya nini mpaka kaamua kuandika hii simulizi? Basi ni kuombe tu wewe ambaye haujasubscribe katika channel hii, jaribu kusubscribe kabisa ili kuwa unapata mwendelezo wa simulizi nzuri nzuri zinazojili kila wiki na zinazoletwa kwenu na msimuliaji mahiri Leonard John. Na bila kupoteza wakati, twende tukaanze gurudumu letu la simulizi hii ya Binti Rose. Ilikuwa majira ya jioni kwenye bahari nzuri sana. Jackson alikuwa amekaa kwenye ufukweni wa bahari akiwa huku anapiga gitaa. Mawazo yalikuwa mbali sana, endapo mawimbi ya bahari yakiongezeka na mawazo yaliongezeka pia. Rose, kwa nini ulienda mbali na mimi bila kuniaga? Kwa nini uliniacha maumivu ambayo hadi leo sitakuja kuyasahau katika maisha yangu? Mbaya zaidi, uliondoka bila kuniachia kopi yoyote. Jackson aliendelea kupiga gitaa na kuendelea kumkumbuka Rose. Sitakuja kuoa tena mwanamke yoyote yule hadi nikufuate, naamini huko kuna maisha mengine mazuri sana. Jackson aliwaza sana jinsi alivyompata mwanamke mzuri yule, na alimpenda sana kuliko wanawake wote duniani. Hatimaye leo umetimiza miaka 10 tangia nikupoteze mke wangu. Endelea kupumzika kwa amani. Jackson machozi yalianza kumtiririka kama maji. Hukuwahi kuwa na furaha bebi wangu, mbali uliishi kama mtumwa, na ahadi yangu sijawahi kutimiza kwako, maana nilikuahidi nitakupa furaha, lakini umeondoka kabla sijatimiza ahadi yangu. Jackson alianza kukumbuka matukio yote ya mke wake. Alianza kukumbuka maisha yote waliyoyapitia katika kipindi chote cha maisha yao hadi mmoja wao alipofariki dunia. Historia ya Jackson na Binti Rose ilianza kama ifuatavyo. Rose ni binti ambaye alizaliwa katika familia ya wastani sana, na Binti Rose alibahatika kuwa mtoto wa kipekee katika familia ya mzee Dickson na mke wake Aneti. Dickson alikuwa akifanya kazi ya udaktari na mke wake alikuwa akifanya kazi ya walimu. Aneti alikuwa mtu mzuri sana na mwenye huruma na kujali, na alikuwa na hofu ya Mungu. Aliishi miaka kama 3 katika ndoa yake kabla ya kuzaa mtoto wa kipekee Rose. Mume wangu Dickson, kwa nini usiwe mwanamke mwingine? Maana mimi sina uwezo wa kupata mtoto, aliongea mama Aneti kipindi yuko kitandani kalala kifuani kwa mumewe. Dickson, mke wangu, nikwambie mara ngapi mke wangu? Mtoto anapanga Mungu peke yake. Sole mme wangu, lakini dada zako na mama yako hawajui Mungu wala nini, aliongea Aneti. Dickson alibakia kimya tu akimwangalia mkewe. Aneti, wewe ni mrembo sana mke wangu. Licha ya urembo sana nakupenda sana mke wangu, aliendelea kusema Dickson. Ndugu zangu wakupende wasikupende, lakini mimi ndio nilikuoa. Wewe na mimi tupendane. Ondoa shaka kwa hilo baby. Lakini baby, najua unanipenda na mimi nakupenda sana mme wangu. Lakini ni ndugu zako, naomba uoe tu mme wangu. Uwe mwanamke mwingine ambaye atakuzalia. Mke wangu, utaniuzi. Ulishawahi kuonea wapi ndoa ya Kikristo inakuwa na wanawake wawili? Na wewe ni mlokole mke wangu, unajua Biblia vizuri sana kuwa anayetoa mtoto ni Mungu. Kwa nini unaendelea kuniambia maneno kama hayo? Nisamehe mme wangu. Dickson alimkisi mke wake, wala usijali, nakupenda sana mke wangu. Walikumbatiana wawili hawa wakaendelea na mapenzi yao, kwani kila mtu alimpenda sana mwenzie. Kipindi wamelala walisikia mlango unabishwa kwa fujo sana. Aneti ilibidi avae dila lake na kutoka chumbani kwake kwenda kufungua mlango, akimwacha mumewe akichezea simu tu. Alipofika mlangoni alifungua mlango. Kitendo cha kufungua mlango tu, watu walimpiga kikumbo na kuingia ndani. Wewe pumbavu, ulikuwa wapi muda wote ule? Alikuwa ni mama Dickson. Aneti alijitetea, nilikuwa chumbani mamangu, sikusikia. Mama shikamoo, Aneti alimsalimia. Mama Dickson alimjibu, zana wewe upate wako. Dada yake Dickson wa kwanza aitwa Emelina, eti nilikuwa chumbani. Chumbani kwenyewe hakuleta hata mavuno yoyote zaidi ya kula na kuiba kupeleka kwenu. Aneti alikuwa Kilia tu maskini wa Mungu. Mama Dickson alimpiga kibao, acha kujiliza hapa, kama una uchungu nenda leba kazae. Mama Dickson alitaka kumpiga tena kibao cha pili, lakini mkono wake ulidakwa. Alipoangalia vizuri nani alimdaka mkono wake, hakuamini kukuta mwanae Dickson. Mama, kwa nini unakuja kwangu kuanzisha fujo na kumpiga mke wangu? Aliuliza Dickson kwa hasira. Kilichonileta hapa mimi nataka mjukuu na sio nini wala nini, Mama Dickson alimjibu mtoto wake. Yaani haiwezekani mtu mkae miaka 4 amzai, ni aibu kwenye familia. Dada yake Dickson wa kwanza, huyu mwanamke mgumba hazai kabisa. Aneti ilibidi anyanyuke na kukimbia kuingia chumbani kwake huku akilia maskini. Dickson naye ilibidi amkimbilie mkewe chumbani. Mama Dickson na watoto zake walicheka sana kwa dharau. Dickson aliingia chumbani na kumpa mkewe leso. Aneti alipokea leso na kuanza kufuta machozi maskini. Pole sana mke wangu kwa yote yanayokukuta, Aneti alijibu. Mme wangu, nilikwambia uoe hutaki. Unaona mateso ninayopitia Dickson. Hapana my wife, leo nipo nyumbani. Twende hospitali tukapime tujue shida ni nini. Aneti ilibidi akubali kwenda hospitali na mumewe. Alijitayarisha na mumewe pia na kutoka naye nje. Umeona wageni mnatukimbia wote, huo ni uchoyo, aliongea Mama Dickson. Aneti, hapana mama, tunaenda hospitali tunarudi, alijibu. Dada yake Dickson naye alisema, wenzenu wanaenda kliniki, nyie mnaenda hospitali. Dickson hakujali, alimshika mkono mkewe hadi kwenye gari. Walienda moja kwa moja hospitali ya Kaja iliyoko Dar es Salaam. Walipofika waliingia moja kwa moja kwenye chumba cha daktari na kueleza shida zao. Daktari aliwaambia waende moja kwa moja maabara ili wakapime uzazi na vipimo vyote. Walitoka Dickson na mkewe hadi maabara kwenda kupima vipimo vyote ili wapeleke majibu kwa daktari. Daktari aliwaita Mr. na Mrs. Dickson. Walienda hadi chumbani kwa daktari na kukaa. Daktari aliwaambia, Dickson, hongera sana, wewe upo sawa. Dickson, asante daktari. Daktari aliendelea kusema, Aneti, hongera sana na pole sana. Dickson, Aliguna na Aneti ilibidi ashangae. Daktari, mbona hivyo sasa? Okay, tuachane na hayo, mkeo ni mjamzito. Aneti hakuamini macho yake maskini. Alikuwa akilia kwa furaha na mume wake walikumbatiana. Daktari alibaki anashangaa tu na kutabasamu tu. Mnaelekea mnapendana sana, aliuliza daktari. Dickson alitabasamu na kumkonyeza mke wake. Daktari aliendelea, okay, ni hivi mkeo ni mjamzito na pia ana saratani ya damu ambayo imelika sana. Inabidi tumtoe mimba na kizazi, la sivyo akizaa mtoto atapata chembechembe za saratani na yeye mwenyewe kupoteza maisha. Aneti alipoambiwa vile alidondoka chini na kupoteza fahamu. Dickson akiwa haelewi zaidi ya kulia akiangalia mkewe anavyompenda sana. Daktari na manesi waliamua kumchukua Aneti na kumpeleka wodini maskini kupata matibabu na kumwekea drip za maji. Daktari alimuita Dickson kama mwanaume, jitahidi kumshauri mkeo atoe mimba na kizazi, bila hivyo itamletea shida na kupoteza maisha. Dickson alibakia kimya kwanza akitafakari mkewe jinsi alivyokuwa akitafuta mtoto kwa hamu na kwa muda mrefu, leo atoe mimba kabisa. Daktari, mke wangu sijui kama atakubali kutoa mimba, alisema akiwa analia. Daktari, sawa, vyovyote vile ni sawa. Wodini huku Aneti aliota kuna mtu kama anataka kutoa mtoto wake tumboni. Aneti alishtuka na kuanza kuleta fujo. Niacheni na mtoto wangu mimi, mnataka kumtoa mpeleke wapi mtoto wangu? Fujo mtindo mmoja. Manesi walibidi wamzibue kibao kidogo. Mume wake aliingia. Aneti alipomwona mumewe alimkimbilia na kumkumbatia huku akilia, mume wangu, mwanangu. Dickson ilibidi kumwangalia mkewe alivyokuwa akimpenda sana. Alibaki kulia tu maskini. Aneti, mume wangu, usijali, nitapona tu. Sawa mkabidhi Mungu, sawa. Dickson ilibidi atoke nje maskini na kwenda kulia. Alilia sana. Why Mungu unanipa mtihani mgumu kama huu? Nitafanyaje mimi sasa?
Alilia sana Dickson. Alikuja kukurupuka, simu inaita. Alisoma jina na kukuta mama. Alibidi afute machozi na kuongea. Hello mama. Kwa hiyo ndo umezamia huko hospitalini? Mimi nina njaa inaniuma. Kama mkeo hazai hazai tu, aliongea mama Dickson. Dickson, lakini mama, njaa na mke wangu wapi na wapi? Kama njaa inakuuma, vyakula vipo ndani, pika kula. Mama Dickson alicheka. Alo, yaani umeamua kumpeleka mwanamke mgumba kliniki? Dickson ilibidi azime simu na kuangalia nyuma. Alimkuta mkewe akisikia kila kitu maskini. Dickson alimkumbatia mkewe maskini. Usijali mke wangu, mimi nakupenda sana. Aneti alikuwa akilia sana. Naomba usiwaambie kuwa mimi ni mgonjwa wa saratani, sawa? Dickson alibaki kukubaliana tu na chochote kile alichokuwa anaambiwa na mke wake. Ilibidi amchukue mke wake na kumpeleka kwa daktari ili kupatiwa dawa za saratani na zingine za kuongeza siku. Daktari alimwambia amshauri mke wake atoe hiyo mimba, itamletea madhara. Dickson alikubali, sawa, nitaongea naye. Alimshika mkono na kuondoka zake. Dickson akiwa na mawazo alipanda kwenye gari lao na kuondoka zao, kila mtu akiwa na huzuni. Dickson alikuwa akimwangalia mke wake alivyokuwa mzuri kwenye kioo cha gari, ndo afe hivi hivi. Aneti alikuwa akiangalia nje muda wote maskini. Dickson akimwangalia mke wake na kusikitika tu. Na kidogo mke wake alipinduka na kumkuta mume wake akimwangalia tu. Aneti aliona aibu na kuangalia chini muda wote. Mbona unanionea aibu mke wangu? Aliuliza Dickson akiwa anamwangalia mke wake, huku upande mwingine akiendelea kuendesha gari. Aneti, alitikia huku akiwa anaguna tu na kuangalia pembeni. Dickson alimkisi kichwani mke wake. Twende nyumbani nikakueleze jinsi gani ninavyokupenda sana mke wangu. Aneti alikubali tu maskini na mume wake huku akiendelea kuendesha gari hadi nyumbani kwao. Dickson kufika kwake aligonga kengele, mlinzi alikuja kumfungulia mlango na kushuka kwenye gari kumfungulia mke wake mlango wa gari. Aneti alitaka kushuka kwenye gari lakini Dickson alimkataza. Leo nakubeba. Niache utanidondosha Diki, mtu mwenyewe mwembamba kama kijiti, aliongea kwa kicheka Aneti. Dickson alicheka ili kumuonyesha kuwa mke wake ana furaha sana kumpoteza mawazo ili asijisikie mnyonge sana. Wewe mchumba, leo nakubeba na wembamba wangu, aliongea Dickson huku akicheka. Dickson, basi naomba nianze mapenzi ya nje na ndani mke wangu. Alimbeba mkewe huku akifurahi sana. Kufika mlangoni tu walimkuta mama Dickson kasimama kavimba sura. Dickson alibidi amshushe mke wake na kusalimia mama yake. Shikamoo mama. Mama Dickson alimwangalia mwanaye juu chini. Yaani we mwanangu ni zezeta, zezeta sana. Yaani badala ya kubeba mtoto nalibeba kubwa zima hilo, kama sio kuzukuliwa ni nini? Dickson, lakini mama, Aneti ni waifu na ni zaidi ya mtoto kwangu. Ni jukumu langu kumbeba na kumwogesha, kumfanya chochote kile ambacho nitaona mke wangu nitampa furaha. Mama Dickson alimshusha mke wake na kumpandisha juu chini. Mimi nakwambia huyu binti sio bure. Yaani na ugumba wote huo mwanangu bado anahangaika na wewe. Aneti aliposikia vile alitoka mbio hadi chumbani kwake akiwa analia. Dickson alimkimbilia mkewe chumbani na kumwacha mama yake. Nimesema utake usitake utamwacha huyo mwanamke, Mama Dickson alisema. Dickson alipofika chumbani alimkumbatia mke wake maskini. Basi mpenzi wangu, inatosha. Mimi nakupenda sana mke wangu. Aneti naye alimkumbatia mume wake. Lakini niahidi kuwa hutowaambia kuwa mimi ni mgonjwa Dickson. Dickson alisema, I promise you my love. Sitakuja kusema chochote kile mke wangu. Aneti alitabasamu akimwangalia mume wake. Dickson alimwangalia mke wake maskini akiangalia ana huzuni sana, akikumbuka maneno ya daktari. Mke wangu, upo tayari kuniacha peke yangu? Aneti, nakupenda sana mke wangu. Sipo tayari uende mbali na mimi. Naomba unikubalie please Aneti. Nini mme wangu kipenzi? Aneti aliuliza. Naomba utoe hiyo mimba Ani.
Kama shida yako ni mtoto, basi tutaenda kuchukua watoto yatima tutawalea, mke wangu, alisema Dickson. Aneti alisema, hapana, huwezi kutoa mimba yangu. Mimi sawa, nakumbuka nimepata shida sana. Na nimepata shida sana kiasi gani leo nitoe mtoto wangu kweli? Dickson, kumbuka shida ninazopitia kuhusu mtoto. Leo hii nitoe mtoto wangu tumboni? Aliongea Aneti. Dickson, lakini mke wangu, hujue utakufa. Aneti alijibu, bora nife kuliko kumtoa mwanangu tumboni, siko tayari. Dickson alibaki kumwangalia mke wake, akiangalia anampenda sana mke wake. Dickson baada ya hapo aliamua kuchukua ufunguo wa gari na kuondoka kwenda kwenye baa kwenda kupoteza mawazo. Dickson siku ile alikunywa pombe usiku kucha. Aneti baada ya kujua kamuuzi mumewe alichukua simu na kumpigia ili aongee naye, lakini simu ilikuwa haipokelewi. Alianza kulia kama mweu. Sole mme wangu, najua unapitia kipindi kigumu sana, sababu ni yangu, ila sahau kutoa mimba. Aneti alikaa hadi mida ya saa 4 usiku bila ya mume wake kurudi nyumbani. Alipiga simu inaita tu bila kupokelewa. Alianza kukumbuka maneno ya watu wa kale walisema, mzima anakufa na mgonjwa anabakia. Aneti alianza kuchanganyikiwa na kulia kama mweu akitoka chumbani kwake kumsubiria mume wake nje. Dickson mida ya saa 5 usiku anarudi akiwa kalewa sana. Mlinzi alifungua geti na Dickson aliingia ndani, na aliposhuka kwenye gari alimkuta mke wake yuko nje. My beautiful wife, my beautiful wife. Dickson alikuwa akiimba lakini huku akiwa anayumba yumba sana kwa sababu siku ile Dickson alilewa sana. Aneti alikuwa karibu maskini akimwangalia mume wake first time kunywa pombe. Alicheka sana na maana mume wake alikuwa kituko. Dickson naye alibidi aanze kucheka sana huku akiyumba yumba. Dickson baada ya hapo alimchukua mke wake na kuelekea naye chumbani. Walilala mpaka asubuhi kama kawaida. Aneti asubuhi aliwahi kuamka kama mwanamke na kumtayarisha mumewe chai. Mumewe ambaye kalala tu jana kutokana na kunywa pombe sana. Aneti alichukua chai na kumpelekea chumbani, kamkuta mumewe ndo kaamka. Hello, unaendeleaje? Dickson alimuuliza Aneti. Aneti, nipo poa, alijibu huku akimimina chai. Dickson alinyanyuka na kushuka chini. Aneti alimuuliza mume wake, mume wangu unaenda wapi wakati chai tayari? Dickson alienda kwenye kabati na kuvuta kabati kutoa dawa za mkewe na maji. Nisamee mke wangu, nimechelewa kukupa dawa. Aneti alibaki akimwangalia mumewe na kulia kuwa kapata mme bora maskini. Baada ya hapo Dickson alipokea chai ambayo aliandaliwa na mke wake na kunywa. Mume wangu, amsole kwa jana nilikuuzi, Aneti aliongea huku akiwa kifuani kwa mume wake. Dickson, wala usijali, na mimi pia nisamee mke wangu kwa kunywa pombe. Aneti, usijali mume wangu, nakupenda sana pia. Wakiwa wanaendelea kunywa chai, Aneti alianza, lakini please Dickson mume wangu, naomba usitoe hii mimba, yote ni mipango ya Mungu. Kifo anajua Mungu, tumwachie kwa kila jambo. Dickson ilibidi akubali tu japo kishingo upande, anajua hatari ambayo mke wake anayo. Aneti aliongea maneno ya busara na hekima ya kumshawishi mume wake asitoe mimba. Mume wangu, ujue kutoa mimba ni dhambi kwa mujibu wa dini yetu, na Mungu hapendezwi na hicho kitendo, kwa hiyo tusitoe, Mungu ndo anajua. Aneti aliendelea kuongea, kufa ni sehemu mojawapo ya ibada. Kama hujatenda dhambi huwezi kuogopa kufa, lakini kama ulitenda dhambi utaogopa tu. Kwa hiyo usiogope kufa mume wangu, naamini tutakutana baadaye. Dickson alibaki akimwangalia tu maskini mke wake na kukubali sawa, abaki na mimba hadi Mungu aamue kuitoa mwenyewe. Aneti kadiri mimba inavyoendelea kukua, kila siku alikuwa ni mgonjwa, alivimba mwili mzima na kuwa mnene kupita maelekezo. Dickson alimwambia mke wake, nimekwambia toa hiyo mimba, kwa nini usikii? Alisema. Aneti alimjibu mume wake, mimba sitoi wala nini. Kama unataka kuniacha niache tu, lakini mimba sitoi. Dickson sababu alikuwa akimpenda sana mke wake, aliendelea kumhudumia huku mawazo tele yamejaa kichwani, kwani alijua muda wote mke wake atampoteza. Siku moja mama Dickson na binti yake Melina walikuwa nyuma ya nyumba wakichungulia.
Walimkuta Aneti akikohoa na kutapika damu. Melina: mama, kumbe wifi anaumwa maskini, ndo maana blaza kapoa. Mama Dickson: ndo mwanzo wa kuambiwa, wacha mimi simo sasa. Dickson, kwa nini anatuficha kiasi hiki? Mdogo wake Dickson wa mwisho aitwaye Mona Lisa: ah, na nyie mmezidi roho mbaya, ndo maana wamewaficha. Melina alimwambia mdogo wake, we mwenyewe roho nzuri umeambiwa kwani? Melina aliongea huku akiingia ndani. Mama yake Dickson alibaki nje pale akimsubiria mwanaye arudi nyumbani. Dickson siku hiyo aliwahi kurudi nyumbani mapema akiwa kapoa sana. Aliposhuka tu kwenye gari alishangaa kumkuta mama yake kakaa nje barazani. Oh, mama, shikamoo. Mama Dickson alimwangalia mwanaye. Mwanangu Dickson, unazubutuje kukaa kimya kwa kiasi hiki na kunificha mimi mama yako kuwa mke wako anaumwa kiasi hiki? Dickson alijibu mama yake, hapana mama yangu, mke wangu mwenyewe alikuwa hataki kuambia, atawanyima fulana amani. Mama Dickson: pole sana maisani, nini kinamsumbua hasa mkeo? Aliuliza. Dickson alimjibu, mke wangu anasumbuliwa sana na kansa ya damu. Mama Dickson: what? Aliuliza kwa mshangao. Dickson: ndio hivyo mama, nimechanganyikiwa muda wote nawaza kupoteza maisha ya mke wangu. Mama Dickson alijikuta kaingiwa na huruma sana maskini, akiangalia Aneti. Japo na vitu vyote alivyokuwa akimfanyia Aneti, alikuwa na upendo sana kwa ndugu zake mumewe. Pole sana kijana wangu kipenzi, Mungu akupe moyo wa uvumilivu, aliongea huku akifuta machozi mama yake. Dickson naye alimjibu mama yake huku akifuta machozi vile vile. Asante mama yangu, mbaya zaidi tunaishi naye kwa matumaini, hatujui kesho atamkaje. Mama Dickson: pole sana. Dickson alimwaga mama yake na kuingia ndani chumbani kwake. Oh, malkia wangu, aliongea na kumkisi mdomoni mke wake. Aneti alibaki kumwangalia tu mume wake. Mbona unaniangalia kiasi hicho mke wangu? Mimi ni wako tu, Dickson alimwambia mke wake. Aliongea huku akitabasamu mwenyewe. Dickson, mme wangu, najua siwezi kupona kabisa mme wangu, ila naomba uniahidi kitu kimoja, kuwa utampa furaha mtoto wangu kipindi atakapozaliwa. Dickson alimwangalia mke wake, lakini mke wangu, kwa nini unapenda kuongea hayo maneno mazito kila wakati? Kuwa unakufa unakufa, kwa nini lakini mke wangu? Hapana mme wangu, mimi najua nitakufa tu. Honey, please, naomba uniahidi. Naam, kufikia hapo sina la ziada katika simulizi ya Binti Rose sehemu ya kwanza. Usikose mwendelezo kwa simulizi hii tamu sana, kujua maisha ya Binti Rose yalifikia wapi binti huyu aliyekuwa akiishi katika maisha ya kunyanyasika sana, na vile vile alikuwa ni mtu ambaye of course aliteseka sana katika maisha yake. Usikose mwendelezo ambao utakuja soon, na waahidi nitauleta soon mwendelezo wa simulizi ya Binti Rose ndani ya Mwinula TV.